Ya, ni kweli FREDDY Michael FUNGAFUNGA hatutakuwa naye kwa msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Hii ni baada ya kupata ofa moja ya klabu ya ligi kuu ya Algeria. FREDDY Michael FUNGAFUNGA baada ya kurejea kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu huu, Mwalimu Fadlu Davids hakuridhishwa na kiwango chake na akafanya jitihada nyingi kuhakikisha kwamba anaboresha kiwango cha mchezaji, lakini dakika ya mwisho mwalimu akaja akatoa majibu ya kwamba FREDDY hatoweza kumsaidia kutimiza malengo yake, na kwa mantiki hiyo mwalimu akaomba ongezeko la mshambuliaji mwingine kuja kuongeza kasi zaidi katika safu yetu ya ushambuliaji. Na sisi kama viongozi jukumu letu ni kusikiliza na kutii na kufuatisha mapendekezo ya mkuu wa benchi la ufundi. Kwa mantiki hiyo tukaingia sokoni tukatafuta mshambuliaji mwingine na hatimaye tukampata Lionel Christian Ateba. Tayari Ateba ameshajiunga na sasa ikawa haiwezekani tena kuwa na washambuliaji wa aina moja ndani ya timu mbili. Kwa mantiki hiyo tukamweka sokoni FREDDY Michael na bahati nzuri akapata dili nchini Algeria, na kwa sasa tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha mpango huo, na itakapokamilika basi tutawaambia wanasimba anakwenda timu gani, lakini kwa sasa kila kitu kimeshakamilika na mchezaji anatarajia kusafiri kwenda Algeria kwenda kufanya vipimo vya afya. Akifuzu vipimo vya afya ndipo klabu hiyo itafanya malipo kwa Simba Sports Club na malipo kwa mchezaji, na kuanzia hapo atakuwa ni mchezaji rasmi wa klabu husika. Kwa sasa hatuwezi kutaja jina la klabu kwa sababu dili bado halijakamilika kwa 100%, lakini ni klabu kutoka nchini Algeria. Tumeanza rasmi ligi kuu ya NBC tukifungua pazia na Tabora United, tukapata ushindi wa mabao 3-0, na baada ya hapo timu ikarejea tena katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi kujiandaa na mechi nyingine inayofuata dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao utakuwa ni tarehe 28 ya mwezi huu wa 8 katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni. Mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora tumepata ushindi, tunafurahi kwa hilo, lakini imetulazimu kurejea kwa haraka sana katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea kuitengeneza timu yetu. Mchezo wa kwanza tumeshinda, lakini hatukuwa kwenye kiwango bora sana cha kuvutia ambacho wanasimba tunakihitaji kwa timu yetu. Tumeshinda, lakini bado kuna mapungufu mengi yaliyoonekana, bado kuna makosa mengi yaliyoonekana, na timu ilikuwa haitengenezi nafasi nyingi na kuzitumia hizo chache ambazo zimetengenezwa. Makosa yote kama hayo, sehemu pekee ya kuyaondoa ama kuyarekebisha ni katika uwanja wa mazoezi. Na kwa nini tumeshinda lakini hatujakuwa kwenye net performance ya Simba? Ni kwa sababu ya ugeni wa timu tuliyokuwa nayo, kwa maana ya wachezaji. Mfano mechi dhidi ya Tabora, 70% ya wachezaji waliocheza walikuwa ni wachezaji wageni. Wachezaji wachache ndio walikuwa wachezaji wa muda mrefu. Maana yake ni kwamba timu iliyocheza pale wengi walikuwa hawaifahamu ligi ya Tanzania, hawaifahamu Tabora United. Kwa hiyo mazingira yalikuwa mageni kwao na hatimaye wakajikuta wanashindwa kuperform kwenye ile better performance ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo njia pekee ya kwenda kuondoa changamoto zote hizo ni kurejea kwa haraka katika uwanja wa mazoezi, kuendelea kurekebisha mapungufu yetu na hatimaye turejee katika ule ubora ambao wanasimba tunautaka. Kwa hiyo tumeendelea na programu ya mazoezi tangu siku ya Jumatatu mpaka hii leo. Mwalimu anavutiwa na development ya mchezaji mmoja mmoja na kikosi kwa ujumla. Kwa sasa target yetu kubwa ni mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Fountain Gate. Of course ni mchezo mwingine pia mgumu, lakini tumejipanga na kujidhatiti kushinda mchezo huo. Sisi kwanza tunafurahishwa na kile ambacho Simba Queens wanakifanya. Kwa kweli tunajivunia mno uwekezaji ambao tunaufanya, na Simba Queens hawajawahi kutuangusha hata mara moja. Simba Queens ndio ile timu ambayo unapanda mpunga unavuna mpunga, yaani kila kitu kwa upande wao huwa kinakwenda sawa sawa. Tumecheza mchezo wa pili hii leo wa michuano ya CECAFA na tumepata ushindi, na kwa ushindi ambao tumepata tumefuzu moja kwa moja kwenda hatua ya nusu finali, ijapo Tumebakiwa na mchezo mmoja mkononi, lakini tayari tuna tiketi ya kwenda hatua ya nusu finali. Lakini ukitazama timu shiriki za michuano hiyo, Simba Queens tunastahili na tunautaka ubingwa wa CECAFA msimu huu, kwa sababu Simba Queens ndio timu bora kuliko timu zote ambazo zinashiriki CECAFA. Simba Queens ndio timu yenye uwekezaji mkubwa kuliko timu zote za CECAFA. Simba Queens ndio timu yenye kocha bora kuliko timu zote za CECAFA. Sasa kwa sababu hizo ama kwa sifa hizo, kwa nini Queens tusichukue ubingwa? Kwa hiyo malengo yetu ni kuchukua ubingwa, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa. Lakini malengo makuu ni kupata tiketi ya kwenda kushiriki ligi mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Tunataka Simba Queens katika yale malengo ya kuifanya Simba Sports Club kuwa timu namba 1 Afrika, basi yaanzie pia na kwa Simba Queens. Yaani Simba Queens iwe timu ya kwanza kufika kwenye ile namba 1, kwa sababu njia yake sio ngumu sana, inahitaji maboresho ili tuweze kufikia huko. Ili ufikie huko, maana yake lazima uende ukashiriki ligi mabingwa Afrika na ukauchukue ubingwa wa ligi mabingwa Afrika. Kwa hiyo tunaitaka hiyo tiketi. Limeibuka hoja ya zawadi ya goli la mama. Mashabiki wamekuwa wakitoa maoni hayo na wengi wameona wanastahili wadada hawa kupewa motisha hiyo. Na of course mimi niseme tu ya kwamba Queens lengo letu libaki lile lile la kushinda michezo yetu yote, kufunga magoli mengi kwenye michezo yote yote na kurudi na ubingwa wa CECAFA. Hiyo ndiyo lengo la msingi kabisa ambalo tunapaswa kuwekeza akili katika hilo. Kama itatokea zawadi kutoka popote pale tutaipokea, lakini motivation yetu kubwa iwe ni ubingwa wa CECAFA. Yani kanuni nzuri yenye lengo la kutoa platform kwa vijana ambao tuko nao. Timu zote zina timu za vijana under 17 na under 20. Lakini hawa vijana sasa watakwenda kucheza wapi? Kwenye ligi kuu huku imekuwa sio rahisi kupata nafasi kwa sababu ya ushindani uliopo. Kwa hiyo hakuna timu ambayo inataka kuriski kuchukua mtoto under 17 ama under 20. Kwa bodi ya ligi na TFF wakaamua kuilazimisha kuingiza kwenye kanuni. Kwa hiyo hii inarejesha chachu ya kwamba timu za vijana ambazo tunazichukua ama vijana ambao tunawachukua lazima wawe na vipaji na ubora kweli, ili waweze kuisaidia vile vile na timu za wakubwa ambazo uko nazo. Kwa hiyo ni kanuni nzuri, na sisi Simba Sports Club tumeanza kuishi tangu katika mechi yetu ya kwanza. Kwa mfano mechi yetu dhidi ya Fountain Gate, kwenye benchi tulikuwa na vijana wetu wawili, Darwesh na Okech. Kwa hiyo kama mwalimu angependa, manake angeweza kuwapa nafasi. Kwa hiyo ni kanuni yenye lengo la kukuza zaidi vipaji, lakini kama haitoshi kuboresha zaidi timu zetu za vijana kwa timu za ligi kuu.